Hii leo Naibu Rais William Ruto amefanya mkutano na wabunge wanaomuunga mkono na kutangaza baadhi ya mipango yake iwapo atachaguliwa rais katika uchaguzi mkuu ujao. Mkutano huo pia ulihudhuriwa na wataalam ambao walifafanua mbinu ya kufufua uchumi wanaodai unaendelea kufifia. Stephen Letoo na taarifa hiyo kwa kina.
Thank you.
Baada ya mkutano wa takriban saa 4, naibu rais na wabunge wanaounga mkono chama chake cha UDA walijitokeza na kutoa kionjo tu kuhusu manifesto yake. Katika mkutano huo, serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ilikosolewa vikali, haswa kufuatia tukio la hivi majuzi la kumkamata na kumfikisha mahakamani mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua.
Criminal justice system, Kenya Revenue Authority, and other state agencies were mobilized and weaponized to intimidate, blackmail, victimize, and persecute leaders, business people, and ordinary Kenyans perceived to be opposed to this unconstitutional order, BBI, and its anti-people recommendations.
Wabunge na magavana waliohudhuria kikao hicho walinyoshea kidole cha lawama maridhiano ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, akitaja handisheki kama chanzo cha kusambaratika kwa mikakati ya serikali ya Jubilee.
Sabotaged job creation, universal health coverage, food security and manufacturing, thus scuttling the entire Big Four plan.
Some are saying my business is to deny William Ruto the presidency. That is the agenda of one of the leaders.
Naibu Rais akivalia njuga manifesto yake akitaja uchumi kama nguzo kuu. Hata hivyo, maswali yaliibuka kuhusu ni vipi serikali yake itafadhili mwamko huu mpya.
Tukiwawezesha wale hawana kazi wapate kazi, wataanza kulipa ushuru wakipata kazi. Tukiwasaidia wale wa kufanya biashara kuwapa mikopo yenye riba ya chini, biashara zao zitapanuka na zitainuka, wataanza kulipa ushuru.
Ruto akiongeza kuwa kupitia mfumo huo wa uchumi, walipa ushuru zaidi ya milioni 15 wataongezeka kwenye kikapu cha tume ya ushuru KRA.
Na vile vile tutaanza kupunguza na kuondoa baadaye completely kukopa madeni, kwa sababu tutakuwa na pesa ambayo sisi wenyewe kwa kuzalisha uchumi wetu kupitia hii bottom up model ambayo itawawezesha wale ambao hawana kazi wapate kazi, wale hawana biashara wafanye biashara, na wakulima wazalishe zaidi. Hiyo growth ya economy ndio itatusaidia kuwa na resources ya taxes nyingi na itatuwezesha kuendesha serikali yetu bila ya kwenda kutafuta mikopo kutoka China na sehemu zingine.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.